Azam Complex Chamazi. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi Vivi Bahati, lakini tuko na nahodha msaidizi Bruce Kangwa ambao watazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huu. Na kwa kuanza, tuende moja kwa moja kwa kocha Vivi. Nenda kukutana na Simba Sports Club ambao tayari wameshatangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom msimu 2020 2021. Lakini kwa upande wenu nyie mna malengo yenu. Maandalizi kuelekea mchezo huu yalikuwa ya aina gani? Lakini usisahau pia kutueleza kama kuna wachezaji wote utawakosa kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza tuanze kumshukuru Mungu. Cha kwanza, cha pili tuwapongeze Simba, walifanya kazi nzuri kufikia kama kwenye bado wiki mbili nakuwa kuna kombe mkononi, ni kitu kikubwa. Mechi yetu ya kesho unajua kama ni mechi itakuwa nzuri, ni ngumu kweli, lakini itakuwa nzuri. Ukitazama rekodi za Simba, mechi za Simba Azam inakuwa sio mechi nyepesi, ila tuna imani kwamba sisi kesho tunahitaji kufanya mechi nzuri ili tupate matokeo mazuri kesho, ili atusimamishe sehemu nzuri. Swali la wachezaji wenye hawapo kesho, kuna wagonjwa ndio. Kuna wagonjwa, wana shida ya malaria. Na imani kama mfano Captain Andrea Wesu atakuwepo. Shua hawezi kuwa atakuwepo na yeye. Mpaka sasa Dube hayuko vizuri. Hao watatu wanakuwa kwenye mechi ya kesho kwenye hesabu ya mechi ya wapo.
Asante mwalimu, na sasa tukabishe maswali. Coach, maswali? Yes.
Kocha, naelekea mchezo wa kesho, mechi ya mwisho dhidi ya Simba kwenye mashindano ya FA ilionekana mlipoteza kujiamini dakika ya mwisho. Unaongeleaje game ya kesho?
Ukiniambia kutokujiamini, mimi naweza kusema hapana. Kila mtu anajiamini. Kitazama si mchezo ulikuwepo, ulikuwa mchezo mzuri. Simba kama walipata ushindi, ni kwa tunawapongeza kwa hali iliyotokea. Ila ukiniambia kutokujiamini, naweza kusema hapana. Kila timu yetu tunajiamini tena sana. Na imani kama kesho kila mtu ataona kama tunajiamini.
Swali la pili? Yes.
Kocha, kwa kifupi zaidi, tunaelekea kwenye mwisho wa msimu na kesho mnacheza mechi yenu ya mwisho, mechi yenu ya pili kutoka mwisho. Kwa ujumla, msimu huu nadhani mmeachieve kiasi gani malengo yenu mlioweka kabla hata msimu hujaanza?
Kwanza cha kwanza tukubali kwamba malengo yalikuwa kwenye timu hatukuyafikia. Timu ilikuwa na malengo ya kumaliza wa kwanza, lakini kwa hali hii hatuwezi kuwa wa kwanza. Nasema kama tumeanguka kwenye malengo, ila tukitazama kwenye achieve ya kama timu, watu walifanya kitu kikubwa, walipambana kwenye kiasi kikubwa. Ni kwamba kwa mimi nasema kama tumepata kitu kikubwa kwenye timu, watu walikuwa ushindani hata katika wachezaji wenyewe. Niseme tu kwamba malengo kweli tumeanguka, ila kama kila mtu binafsi, kila mtu peke yake anaweza kuwa alifanya kitu kikubwa kwenye timu.
Kipi kilienda vibaya labda mpaka kimesababisha msifikie malengo yenu?
Basi kuna mechi tumepoteza, sasa hatukuwa na tungezipata point vizuri, tungemaliza juu, lakini bahati mbaya hizo point tumezipoteza. Ni kwa kwenye mpira inatokea, unaweza kupata point ukazikosa, sisi tumekosa, basi tukubali kama tumekosa.
Swali la tatu na la mwisho. La tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Labda kama anajeza
Yameisha. Kuna mtu ameisha? Hamna.
Siwalazimishi maana
Sawa.
labda kama anajeza Kiswahili.
Asante mwalimu. Yes, switch.
Ameongea sana.
Bruce. Swahili.
Yes.
Kwa nini?
Ah, wewe naongea Kiswahili.
Hicho hicho kibovu maana Kiswahili wewe.
Hicho hicho kibovu. Wewe unataka kuongea kama changu, kwani wewe Mtanzania?
Haya, wanahabari wanataka Kiswahili.
Bruce, tuta mstari.
Okay, tuendelee jamani. Sasa tuko na nahodha Bruce Kangwa ambaye na yeye kwa upande wa wachezaji yeye ndio mwakilishi wao, anaenda kutueleza vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Bruce, karibu.
Asante.
Waeleze wanahabari mmejiandaaje kama wachezaji kwenda kuwa face Simba Sports Club kesho kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Ya kwanza tunaomba Mungu tusaidia tufike kama siku hii. Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri kuendelea mechi yetu ya kesho. Tumepanga vizuri, tutacheza kesho. Matokeo Mungu ndiye anajua wote atatokea vipi.
Asante Bruce kwa Kiswahili kilichonyooka.
Sawa kabisa.
Karibuni kwa maswali.
Nyinyi kama wachezaji, morali yenu ipoje kuelekea katika mchezo wa kesho ambao mnakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari wao ni mabingwa? Yaani mnakwenda kucheza na timu ambao wao ni bingwa, hawana ambacho wanakitafuta.
Sisi kama wachezaji kwenda kucheza mechi yetu ya kesho, tutazipanga cause tunataka kumaliza season yetu na high note, kuti tujue kuti tunamalizia wapi season yetu, kuti inakuja season tutapanga vipi. So kama hiyo imechukua ubingwa, tunasema congrats kwao, sisi tuna malengo yetu kuti tunataka nini. So tutazipanga vizuri, tutaenda kucheza kama mechi yetu ya kwanza hiyo ya mwisho.
Swali la pili. Swali la pili kwa Bruce. Tena maswali, Bruce yuko vizuri. Hana tatizo kabisa kwenye kuelezea kwa hicho Kiswahili. Swali la pili, yes.
Au tuseme kwa wachezaji, kuna chochote ambacho mnakihofia kutoka kwa Simba ambao ni mabingwa? Maana mchezo uliopita kwenye ligi ilikuwa ni sare ya 2-2, na mchezo ujao kiujumla hesabu zikoje kwenu nyinyi wachezaji?
Ya kwanza mechi matokeo imetokea 2-2. Ya kesho Mungu ndiye anajua utamipanga vipi. But sisi kama wachezaji tutapanga vizuri, tutaenda kucheza mechi yetu ya kesho.
Swali la mwisho kwa Bruce. Asante sana Bruce, na tuwatakie maandalizi mema.
Sasa Bruce, kutokana na Kiswahili kizuri.